Naitwa Zahuja Mohamed, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Nuru Yetu Foundation. Nuru Yetu Foundation ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo inajikita na watoto na vijana katika vipengele vinne: afya, elimu, vipaji na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwenye kila kipengele kinakuwa na program maalum. Kwenye hususani kwenye swala zima la elimu tunamlenga msichana na mtoto ambaye anaishi katika maisha mazingira magumu, maisha duni. Msichana tunawafikia kupitia event ambayo tumeifanya leo inaitwa Girls Round Table. Ikiwa na lengo la kumwezesha msichana kupitia elimu kwa kupatiwa elimu na kutokana na hawa kutoka kwa hawa role models mbalimbali ambao tunaona kwenye jamii wanafanya vitu vinaonekana. Maka tunaamini saa nyingine kumfunza msichana ama kuona na kusikia kutoka kwa mtu husika ambaye anapenda awe kama yeye inamsaidia sana. Kwanza anapata connection na pia anakuwa anaweza kupata mentorship program. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hii event kila baada ya miezi 4 na hii ikiwa ni event yetu ya tatu. Ya kwanza tulifanya mwaka jana mwezi wa 12 ambapo alikuja Baby Kabaye, iliongelea mambo mazima ya wasichana kwenye waandishi wa habari, changamoto na namna gani anavyozikabili na anajiona wapi baadaye. Akaja Dr. Isaac Maro, yeye aliongelea masuala ya ukatili wa kijinsia hususan kwa upande wa wasichana na afya kwa ujumla. Alikuja Doreen Odemba, ni msichana mdogo ambaye alizaliwa na ukimwi. Petri Dopo yeye aliongelea nasaba hususan katika umri mdogo, ama ukiwa umepata mchumba ni vyema muende mkacheki vinasaba, akatoa ratiba za kliniki na kliniki zilipo. Mwezi wa nne alikuja Madam Rita ambaye aliongelea wasichana kwenye swala zima la uongozi. Kama tunamjua Madam Rita ni mkurugenzi. Alikuja Hadija Mwanamboka ambaye aliongelea mambo ya ubunifu wa mavazi alivyoanza kwa miaka 18, changamoto na mpaka sasa hivi amekuwa ni brand kubwa. Pia alikuja dada mwingine anaitwa Brenda Chaki, aliongelea fursa za wasichana zilipopo kwenye sanaa, kwenye tasnia ya I mean, kwenye tasnia ya utalii. Kwa hiyo tunafanya hii, wanakuwa pia msichana mwingine anapata fursa kujifunza vitu vipya.